Katika kuta hizi za hospitali ya mafunzo na rufaa ya kaunti ya Nakuru, si kuta tu zilizopakwa rangi, bali ni kuta ambazo ndani yake kuna vyumba salama ambavyo madaktari wanatumia kutoa matibabu kwa wagonjwa. Huwa ni furaha kwa kila daktari kuona upasuaji umefana na wa kuleta tabasamu kwa mgonjwa na kisha kuruhusiwa kwenda nyumbani. Hapa ni ndani ya chumba cha upasuaji wa wagonjwa wa mifupa, mifupa iliyovunjika kutokana na ajali, kurekebisha viungo na misuli. Ni upasuaji ambao umekuwa ukiendeshwa kila siku katika hospitali hii licha ya idadi kubwa ya wagonjwa kutoka pembe tofauti za nchi. Shughuli hii nzima ambayo tumepata fursa ya kuingia ndani imechukua kati ya saa 3 na 4 kulingana na hali ya mgonjwa na imejumuisha wauguzi na wataalamu wengine wasiopungua 10 kumhudumia mgonjwa mmoja.
A number of healthcare workers and very many specialists. So they pull together and they know that the ultimate commitment is the joy and the satisfaction of the patient. That's why they are here. A procedure can take 4 hours, but they will sit together, as, I mean, they stand together as a team for those 4 hours and deliver joy for that patient.
Kipaumbele cha afya cha Gavana Susan Kihika kikitoa fursa kwa idara ya afya, madaktari wa kujitolea kuja pamoja na kuwasaidia wagonjwa, ikiwemo uandaaji wa kambi za matibabu.
To try and just solve these many problems of musculoskeletal issues that the population have. It takes a lot and it's not an easy task without the necessary support that is needed.
Wakiwa wamesimama kwa muda huo wote, lengo ni kuona mgonjwa anarejelea hali yake ya kawaida.
I guess the other responsibility that we have is as citizens to be patient with our healthcare workers. Like I've explained to you now, it takes a whole army to deliver this one surgery. So when we are being excessively and unreasonably critical, especially of the orthopedic department, of the amount of time it takes, we are not considering how long it takes to do just one surgery and how many theaters it will require to deliver the entire workload. So that we also as citizens have got a responsibility to be patient and to be kind to our healthcare workers and to believe and trust that the team that the department and Her Excellency the Governor has put in place to deliver this change for our citizens is qualified.
Sometimes there can be delays, not because the staff is not working. There's a lot of work the staff are doing. The problem is the numbers. So the big team is what has done the good job over the week to make the camp a success.
Wito wa kujisajili kwenye bima ya matibabu ukihimizwa.
Please make sure that everybody has registered, everybody in your household, everybody in your community.
SHA has come in handy to help our patients. Some of these operations are expensive, like to replace a hip, it costs a lot. And the SHA pays around 336,000 per patient. Patient just walks in, walks out, and is fully sorted after such an expensive surgery.
Kaunti ya Nakuru ambayo ni kaunti yenye fursa tele inahimiza ushirikiano, heri njema na uvumilivu ili kuendelea kuwafaa wagonjwa.
But when that patient goes out, he says, indeed, you can go to the Nakuru County Referral and Teaching Hospital.
Nakuru County, as Waziri has explained, serves a huge population, and not just Nakuru County, and even the surrounding counties and across the country generally.